Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi ni Talent. Kama ndo mara ya kwanza unafungula channel hii, basi nakwambia usitoke na usiende mbali kwa sababu yako mambo mazuri ambayo tunakwenda kupeana katika hii channel. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukabalance kati ya vocal na beat pale unapokuwa unarekodi katika Cubase au katika Studio One ama katika Reason ama katika Ableton ama katika Pro Tools, whatever the case, whatever the DAW you use, maniga, nitakwenda kuelekeza namna gani ambavyo unaweza uka air ukabalance hiyo beat yako na vocal na ukapata ile result ambayo umekuwa ukitafuta siku zote. So bila kupoteza time, tunakuwa tunapiga beat katika DAW mbalimbali. Unaweza kupiga beat katika FL Studio, unaweza kupiga beat popote pale, na inapofika ile time ya kutaka kurekodi, basi unataka kupata ile balance nzuri kati ya vocal na beat ili kusudi uweze kupata matokeo mazuri pale unapokuja kufanya masuala mazima ya mastering, si ndivyo? Sasa wengi wanakuwa wanahangaika hapa kwenye kubalance hizi beat zao. Kuna mwingine anajui ni kiwango gani kizuri ambacho unaweza kubalance beat yako vizuri. Lakini pia unapokuwa unatengeneza beat katika FL au katika DAW yote ile, basi hakikisha beat yako unakuwa umemix vizuri, hata kama umeimaster pia sio mbaya. Unaweza ukaimaster na bado huko pia ukaja ukaimaster tena, itategemea na wewe beat yako, kwa sababu kumaster beat ni kufix na kuongeza vile vitu ambavyo vizuri unavyokuwa wewe unavihitaji pia. So hapa ndio sehemu ambako tunaongeza na kupunguza. So acha ni zoom vizuri ya maandishi yangu ili kusudi muweze kuona vizuri. Okay, yes, umeona hapa. So kiwango kizuri ambacho unatakiwa uboost vocal na upunguze beat yako, nitakupa leo free kabisa. Punguza beat yako hadi hapa kwenye hasi 10, sawa? Punguza beat yako kwenye kiwango cha hasi 10 hapa, alafu hakikisha vocal yako inakuwa inazidi katika kiwango cha hasi 9. Yes, kwa sababu vocal ndo mziki. Mtu haendi kusikiliza beat peke yake, mtu anakwenda kusikiliza yale maneno ambayo yamezungumziwa mule bosi wangu, sawa eh? Kwa hiyo tunakwenda kusikiliza maneno, lakini pia instrument inakuwa inasindikiza ile safari. Kwa hiyo punguza katika kiwango cha hasi 10, lakini pia kisha vocal yako unakuwa unaipunguza katika kiwango cha hasi 9, yani inazidi ile 1 10, kwa sababu vocal lazima ikae mbele ya beat. Na kiwango kingine ni punguza hapa kwenye hasi 6, lakini pia ukija katika beat hakikisha inakaa kwenye hasi 5, so inazidi kidogo ili kusudi vocal yako iweze kusikia. Lakini make sure kwamba vocal yako unakuwa na mix vizuri na unakuwa umecompress vizuri, hapo utapata matokeo mazuri kabisa bila wasiwasi. Kwa hiyo tutakwenda kuelekeza kwa vitendo sasa. Hapa tutapunguza beat yetu katika kiwango hicho na tutapunguza hapa katika hasi 9, then tusikilize jinsi ambavyo inatoka. Wow. Okay, sorry, beat iko chini. Okay, nimesahau kuipandisha kidogo hapa. Acha niipandishe hapa, nilikuwa nimeishusha kidogo. So utaweka hapo kwenye 0. Then baada hapo tutakwenda kufanya mastering. Chapo haraka na utaona jinsi ambavyo mambo yanaenda. So umeona kwenye chaneli ya hii ya master, umeona hapa kunakuwa kuna hii kichapa kijani kinakuwa kinacheza kidogo, kunakuwa kuna nafasi ambayo imebaki wazi huku juu. Sasa hii nafasi ya wazi huku juu ndio inakupa nafasi ya kudumbukiza ma mastering na madude kibao, ma EQ, then ngoma yako inakuwa imetoka imejaa kweli kweli na inakuwa haiumizi, kwa sababu there is a lot of room space kwa ajili ya kuweka zile plugin za mastering, my brother, sawa? You see, so mziki unakuwa bado unatoboa, na hapo unaweza tena ukaboost tena na bado mziki wako ukawa unatoboa vizuri tu kama kawa, kwa sababu kiwango kizuri ambacho natakiwa kipige ni hapa hii Huu kijana unatakiwa upige kwenye zero hapa pale unapokuwa unafanya mastering, lazima igonge kwenye zero. Ikipiga chini ya zero, maana yake ni kwamba ngoma yako inakuwa haiko good enough, haiko mastering vizuri sana. Popote pale katika DAW ambayo unatumia, iwe Studio One, iwe wapi, yani wewe akisha unapofanya mastering hizo graphics zinakuwa zinapiga hadi pale kwenye zero. Kwa hiyo mimi nimetumia hii, pia natumia na L2 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba graphics zangu zinapiga kwenye zero. Nachotaka kuonyesha ni kwamba ukifanya hivi itakusaidia kupata mastering nzuri, na hata pale unapoboost mziki wako unakuwa hauendi kudistort au hauendi kuwa mchafu, kwa sababu tayari tunakuwa tuna ile space ambayo imesha tu guide. Okay, let's go.
Ah, yeah, ah, yeah. Napenda we na mimi na leo, na kama kipenda mwenzako napenda leo. Ah, twende tukamalizane mimi nawe.
You see? So everything was good there, everything was good there, kwa sababu tayari wewe kama producer unakuwa kuna mazingira umeshazingatia, zile protocols unakuwa tayari umeshazizingatia kwamba tunatakiwa twende vipi hapa. Okay, hicho ndio kitu ambacho unatakiwa uzingatie kama producer, zile numbers, kwa sababu numbers ndio kila kitu mzee. Ukifeli katika numbers, that means unakuwa umefeli katika kila kitu. So tusikilize kwenye upande wa, actually hii ni demo tu, so nyimbo, maana watu wanasikizaga nyimbo wanasema bana, mbona tusikii maneno jamaa anamunya. This is a melody, this is not a song.
Wewe sioni wa kufanana, napenda nakuone kila saa, vile unavokata napenda nina data aya kipesi kisura chako.
You see? Yani tayari ushapata ile feeling ya nyimbo jinsi gani ambavyo inajaa. Yani hapo kama umekaa kwenye mixing, kwenye umetulia vizuri, mabiti yako umeyabalance vizuri, ukija kufanya hayo mazaga ambayo nakuelekeza hapo mwanangu, everything was good. Utapata matokeo mazuri na utatisha katika kipande kizima cha mastering, lakini haupati matokeo mazuri mwishoni kwa sababu unaharibu mwanzoni. That's it. Kwa make sure kwamba beat unaipunguza kwenye asi 10 na pia vocal unaacha kwenye asi 9 ili vocal ipate nafasi ya kutoka. Ukipunguza katika asi 6, hakikisha vocal inakuwa kwenye asi 5. Ukipunguza kwenye asi 7, hakikisha vocal inakuwa kwenye asi 6. These are the things going every day. So make sure una follow hizo rules ambazo nakupa just for free kabisa maniga, cause we are family. Hatuwezi kufichana vitu kama hivi na watu wengine wakatengeneza vitu vizuri, and all the day sisi tukabaki tunatengeneza manyanga ambayo hayaeleweki. Nasema hivi, this time around mambo yatakwenda kuwa mazuri kwa kila producer ambaye anafuatilia hii channel ya Mr Talent. Yeah. So hicho ndio kitu ambacho nitaka kukupa for today. Mambo mengine ya mastering utajiongeza mwenyewe, lakini nitaka nikuelekeze namna gani ambapo unaweza kubalance beat yako ikasikika vizuri kati ya beat na vocal, na beat ikasikika vizuri na vocal ikatoka, na mastering yako isije ikaja kuletea matatizo hapo baadaye. Mimi naitwa Talent, namba zangu ziko chini hapo. Kama unahitaji plugins, anything you want from me, samples, unataka online class kama uko Marekani, Canada, USA, Texas, Kenya, Zimbabwe, South Africa, wasiliana na mimi. Niko na darasa la online class na watu wamesha join, wengine wameshaanza shule tayari. Kama unataka kujifundisha kupiga beat peke yake ama mixing peke yake, ama kama una track unataka nikumixie pia ama nikufanyie mastering, wasiliana na mimi kupitia hizo namba zangu. Kama uko nje ya Tanzania basi anza na jumlisha 255719368745. Lakini kama upo Tanzania nipigie au nicheki WhatsApp pia, tutazidi kuwasiliana. Shule imeanza kwa wale ambao wako Tanzania, unaweza kujoin my class pia, njoo shuleni. Shule ipo Kimara hapa, unaweza kujoin na wenzako na ukajifunza mambo mengi. Pia tuna group la WhatsApp na group la Telegram. Wewe ni cheki tu kupitia namba zangu ambazo ziko hapo downtown. Okay, mimi sina ziada bana, nikwage. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. Bye bye.